Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliona katika darasa iliyopita alama za mtu ambaye ana jini tayara. Tukataja alama 12 zile, ukiwa nazo moja miongoni mwa hizo alama 12, basi wewe una jini atayara, unatakiwa utafute tiba kwa ajili ya kufanyiwa tiba hizo. Insha Allah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutajia tiba ambayo anatakiwa atibiwe mtu mwenye jini tayara. Asema ilaju hadha an-naw'i min al-jinni tayara, tiba ya aina hii atafanyiwa mtu mwenye jini at-tayara. Ukiwa una jini huyu au ikiwa ana ndugu yako, una ndugu yako ana jini huyu, basi yule mgonjwa yule mwenye jini tayara muelekeze kibla, mwambie atie udhu wake vizuri, kisha akishatia udhu wake vizuri muelekeze kibla, mwambie elekea kibla. Akishaelekea kibla, anasema ya kwanza kabisa Al-Baqara, mgonjwa huyo msomee Suratul Baqara yote mwanzo mpaka mwisho. Kisha wa Yasin, na utamsomea Suratu Yasin mwanzo mpaka mwisho. Waswafati, na kisha utamsomea Suratu Swafati mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tiba ya mgonjwa ambaye ana jini tayara, katika alama nilizozieleza nyuma, mwambie atie udhu, kisha mwambie aelekee kibla, mfanyie kisomo hichi na dawa hizi. Kisomo cha kwanza mfanyie sura ya kwanza, msomee Suratul Baqara yote, kisha msomee Suratu Yasini yote, kisha msomee Suratu Waswafati Safa, sura tatu hizi msomee mgonjwa huyo. Akasema hizi sura hizi, asema Suratu Yasin wa Suratu Safat wa Suratul Baqara, sura hizi tatu, taqra'u ala asali nahli wa yashrabu. Akasema sura hizi wakati unamsomea mgonjwa, pale chini chukua asali. Ukishachukua asali unaisomea sura hizi. Ina maana mgonjwa unamsomea aliyekuwa kaelekea kibla, halafu pawepo na asali. Wakati unafanya kisomo hichi, ile asali unaisomea na ule mgonjwa unamsomea. Kwa atakuwepo mgonjwa na itakuwepo asali. Kwa unaposoma kisomo vitu viweko vitu viwili, awepo mgonjwa kisha iwepo na asali. Asali ile unaisomea pamoja na ule mgonjwa sura hizi ambazo nimekutajia. Kisha ule mgonjwa atakuwa anakunywa ile asali. Kisha ayatul adhab wal la'natu, kisha unatakiwa umsomee aya za adhabu na aya za kulaani laani. Kwenye Qur'ani zipo aya nyingi sana za adhabu na ambazo zinazungumzia adhabu. Yaani kwenye Qur'ani aya zile zote ambazo zinazungumzia adhabu unatakiwa umfanyie kisomo mgonjwa huyo, na aya zote ambazo zinazungumzia laana unatakiwa umsomee kisomo mgonjwa huyo. Kwa hiyo hapo utaangalia katika Qur'an. Ya nne asema ayatu ruqiyatu ash-shar'iyya, utamsomea aya za ruqya yule mgonjwa, ruqya ya kisheria. Kila yaumin, kila siku utamsomea, kila siku, litahsini almaridhi wa ahlihi, kwa ajili ya kupata kinga yule mgonjwa na watu wake wa nyumbani kwake wapate kinga. Kwa hiyo pia ya tatu utamsomea aya za ruqya ya kisheria yule mgonjwa kwa ajili ya kupata kinga yeye na watu wake wa nyumbani kwake. Asema khasatan fi halati tarki aljinni lilmaridhi, aya hizi zitakuwa maalumu kwa ajili ya ule jini kumwachilia ule mgonjwa. Kwa tiba hiyo ya nne hiyo. Ama ya tano anasema zait azaitun. Ukimaliza kufanya hayo yote, chukua mafuta ya mzaituni, wa yaqra'u alayhi ayatul adhabu, kisha mafuta yale unatakiwa uyasomee aya za adhabu. Aya hizi siwezi kuzibainisha kwa sababu kwenye Qur'ani yote ile mpaka uzipekue aya za adhabu ni zipi, lakini sisi tunazo visomo hiyo tunafanya. Ukiwa tayari inshallah unaweza ukatuona kwa namba zetu hizo hapo. Kwa utamsomea ayatul adhab, yale mafuta mzaituni utachukua, kisha utayasomea aya za adhabu. Kisha ukishamaliza kusoma aya za adhabu, wayudhanu aljismi minhu kulla lailatin qabla an-naumi, kisha mafuta yale atajipaka mgonjwa yule kila siku wakati wa usiku anapolala. Kwa ukichukua mafuta mzeituni unayasomea aya za adhabu, kisha mafuta yale atajipaka mgonjwa kila siku anapotaka kulala. Hizo ndio tiba zake. Akasema ya sita, at-tariqatu thalithatu min ad-dahni al-miski as-sabiqu dhakaraha fi ilaji al-ashq. Anasema utachukua mafuta ya miski pia utayasomea aya za adhabu, pia mafuta ya miski atakuwa anajipaka nayo yule mgonjwa wakati wa kulala. Ukishafanya hivyo, akasema qira'atul Qur'ani ala asali nahli wa yaakulu almaridhi sabahan wa masaa. Ile asali ambayo umesomea Qur'ani mwanzo, ile asali ya mwanzo ambayo umesomea Qur'ani, utampa mgonjwa asali ile awe anakunywa kikombe cha kahawa asubuhi kimoja na usiku anapotaka kulala. Kwa hiyo hizo ni tiba ambazo inatakiwa mtu azifanye. Sasa mtu mwenye jini tayara anatakiwa afanye tiba ya aina hiyo. Hasa kama wewe na mgonjwa wako anasumbuliwa na jini huyu, basi insha Allah mfanyie tiba hii. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atafanikiwa na Allah atamponyesha maradhi yake. Na zile alama 12 ambazo nimezitaja nyuma, basi ukiwa na mmoja katika alama zile, basi jua kwamba wewe una jini at-tayyara. Inshallah hii ndio tiba ya jini tayyara. Tumombe Allah tufanyie wepesi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp au ukihitaji kufanyiwa kisomo kama hichi au dua kama hii ukihitaji kufanyiwa, basi nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu akuponyeshe maradhi yako. Hizi alama ukiwa nazo, basi jua kama wewe una jini at-tayyara. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.